Kama uko kwenye ndoa ama kwenye mahusiano, unasoma katiba mara ngapi kwa wiki?
Bibi yangu ameniweka na masharti,
Masharti kivipi?
anataka ati tuende tu Mombasa raha Monday, Wednesday na Friday peke yake.
Kwa nini?
Na unajua mimi vile niko na nguvu hivi Anita, siwezi vumilia. Na tukienda nikipiga tu rounds mbili hivi anaamka ati anapika ugali anakula. Sasa hiyo ni nini? Sasa wanawake wanatunyamazia.
Ndio nimaliza asubuhi. Kwako kuna masharti ya kusoma katiba. Na nataka kwanza nisikie kutoka kwa wanaume, wewe unaruhusiwa kusoma katiba mara ngapi kwa wiki? Sababu hapa lazima kuwe na ruhusa, ni mara ngapi kwa wiki?
Mimi nakusikizana kila siku.
Asante sana Gitau kwa kutegea.
Okay, na mimi timetable yangu hata mimi sema kwa wiki mimi naweza enda yote mpaka Friday.
Kwa hivyo timetable yako ni kila siku.
Kila siku. Ila iko mimi huwa sijifinyangi ati sana. Ni mbili tu kwa kila siku.
Mbili kwa kila siku.
Lakini ile sasa mimi iko najua mbinu ya kutafuta hii mapenzi.
Okay, sasa asante sana Gitau. James ukiwa Ngong.
Habari ya Nitare.
Niko salama kabisa James.
Mi nitasema hivi kwangu, mimi hakuna masharti ile wakati mi nataka napata.
Emmanuel ukiwa Kitale.
Hello.
Yes, Emmanuel.
Mi nasema hiyo masharti iko
Kwako masharti inasema vipi Emmanuel?
kwangu, masharti inakuanga Jumanne
Jumanne,
alafu Alhamisi na Saturday.
Tuesday, Thursday and Saturday.
Yeah.
Kwa nini hizo siku?
Sasa wanawake wanatukazia sana ni tarehe
Umekuwa kwa ndoa muda gani?
3 years now.
3 years na umeambiwa ni Tuesday, Thursday na Saturday.
Yeah.
Na hii ilianza lini Emmanuel?
Around 5 months ago.
Ni nini ilibadilika ili upatiwe kalenda?
Hata sijui sasa ni shida.
Kila siku.
Ah, umeolewa kwa miaka ngapi mami?
4 years.
4 years.
Hata nikijaribu kupanga kalenda huwa nikimwambia bwana leo hapana, kesho, alafu yani baada ya siku 2 yeye anakataa ama anakubali, lakini usiku nasikia tu ashafanya.
What do you mean utastukia mami? Kwani hujisikii?
Si hivyo, si yenyewe yeye sijui ni kwa nini
Mam, kila siku for 4 years anasoma katiba daily.
kila siku kila siku.
Okay, mami hujachoka, hauchoki?
Ninachoka sana, ninafinyika hadi siku ingine huwa ninatorokea kwa jirani, lakini inasinya kabisa.
Pole sana.